Bismillahi wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ndugu zanguni wapendwa wasikilizaji na wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Fikra za Kiislamu, tukiendelea na mada yetu na darasa zetu. Darasa yetu ya leo inahusu kuzungumza katika kheri ni bora kuliko kunyamaza. Ndugu wasikilizaji, zimepokewa habari mbalimbali, zimepokewa hadithi nyingi, zimepokewa riwaya mbalimbali zikielezea juu ya ubora wa kunyamaza, juu ya ubora wa kulinda na kuhifadhi ulimi. Lakini hiyo haiondoi kwamba mwanadamu kuna wakati kama ipo kheri anatakiwa azungumze. Tukianza na kuangalia sehemu ambazo, moja ya hadithi ambayo inatushajiisha sana katika kuhifadhi ndimi zetu ni ile iliyopokewa kutoka kwa Amirul Mu'minina Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi akisema, ma min shay'in ahaqqu bituli lhabsi min lisani, hakuna kitu, hakuna kiungo kwa mwanadamu ambacho kinastahiki kuhifadhiwa mno kama ulimi wake. Wa min ajli dhalika, na kutokana na hilo, hajaba Allahu allisana biarbaatin, Mwenyezi Mungu ameuhifadhi ulimi, ameulinda ulimi na vitu vinne. Ni vitu gani? Anasema cha kwanza, min ajli dhalika hajaba Allahu lisana biarbaatin, kutokana na hilo Mwenyezi Mungu akaulinda ulimi na vitu vinne. Ni vipi hivyo vitu vinne? Akasema cha kwanza ashafatani misraani wa allisani wa alasnani misraani, midomo miwili ni katika viwili, lakini pia na meno ni katika viwili ambavyo vimeulinda ulimi wa mwanadamu. Ndugu zanguni Waislamu, tukiangalia ulimi wa mwanadamu kama kiungo, kama viungo vingine, ni katika kiungo ambacho kimelindwa sana. Kwanza kuna midomo miwili, ukitoka midomo miwili unakuja kuna meno, alafu ndani ndio unakutana na ulimi. Na yote hiyo anasema Amirul Mu'minina, umelindwa ulimi kutokana na nini? Kutokana na madhara yake. Anaendelea katika hadithi Amirul Mu'minina anasema, wama hadhihi unzur ila fi'lihi, na kutokana na hivyo na kulindwa huko, lakini angalia ulimi katika mambo yake. Wahadhir nafsaka min shururihi, na ilinde nafsi yako kutokana na mabaya, kutokana na shari za ulimi. Kwa ndugu zanguni, ni wazi kwamba tumehusiwa mno katika kuulinda ulimi, lakini hilo haliondoi uhalisia na ukweli kwamba kuna baadhi ya sehemu ulimi unatakiwa utumike, na sehemu hizo ni sehemu zipi? Hapo Amirul Mu'minina ametueleza katika hadithi hiyo, lakini pia tunatakiwa tuone kwamba kuna sehemu ulimi unatakiwa ufanyeje, utumike. Ni sehemu zipi hizo? Imenukuliwa kutoka kwa Imamu na al-Imamu Zainul Abidin, imenukuliwa kutoka kwa imamu wetu Imamu Zainul Abidin Ibn Husaini Ibn Ali Ibn Abi Talib. Anasema kwamba wakati alipoulizwa swali kuhusiana na kunyamaza na kuzungumza ni kipi kilicho bora, alijibu Imamu Ali ibn Husaini Zainul Abidin kwa kusema hivi: likulli wahidin minhuma afatun, kuzungumza au kunyamaza vyote viwili vina mabaya yake, kila kimoja kwa sehemu yake. Fa idha salima min alafati falkalamu afdal, kama vitalindwa kutokana na mabaya, kutokana na makosa, kutokana na khata, basi kuzungumza ni bora kuliko kunyamaza. Lakini kuzungumza katika kitu gani? Kuzungumza katika kheri, ndugu zanguni Waislamu. Kwa nini kuzungumza ni bora kuliko kunyamaza? Anaendelea Zainul Abidin anasema, qila wa kaifa dhaka ya ibna rasulillah, ni kwa namna gani basi kuzungumza ni bora kuliko kunyamaza, ewe mjukuu wa Mtume? Faqala, akasema lianna Allaha azza wa jalla, kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, ma ba'atha al-anbiyaa wal awsiyaa bisukut, hakuwatuma mitume na waja wake wema kwa ajili ya kunyamaza, bali Innama ba'athahum bilkalam, hakika amewatuma wao kuja kuzungumza, kuja kubainisha yale ambayo amewatuma waje watufikishie. Lakini hakuishia hapa Imam Zainul Abidin akasema, wala stuhiqqatil jannatu bisukuti wala ustujibati wilayatullahi bisukuti, wala hakustahiki mtu pepo, wala haikustahiki pepo, wala hakukustahiki wilaya, hakukulazimishwa, hakukufanywa wilaya kuwa wajibu kwa kunyamaza, bali ni kwa kuzungumza, kwa kubainisha ni yapi yalo peponi, ni yapi atamfanya mtu aingie peponi, lakini si kwa kunyamaza. Anaendelea Imam Zainul Abidin katika hadithi yake hii, wala wuqiyati naru bisukuti, wala mtu hakuepushwa na moto kwa kunyamaza, isipokuwa ni kwa bayani, isipokuwa ni kwa kuzungumza, kueleweshwa, kuambiwa kwamba katika moto ni yapi ambayo hatutakiwi tufanye ili Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wake wa Jahannam. Wala tujuniba sakhtullahi bisukuti, wala hakuepushwa mtu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa kunyamaza, isipokuwa ni kwa kuzungumza, kwa kuambiwa ni yapi ayaache na yapi ayafanye, ili aweze kuepukana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Innama dhalika, hakika hayo yote, kulluhu bilkalam, yote hayo yamekuja kutokana na kuzungumza. Kwa hiyo tukiangalia kwamba kuna wakati ambao kuzungumza, lakini katika wakati gani? Katika kheri ni bora kuliko kufanyaje, kuliko kunyamaza. Lakini kama hakuna kheri katika kuzungumza, kama katika kuzungumza kwako kutaleta maafa, kutaleta madhara, basi ni bora kunyamaza kuliko kuzungumza. Walhamdulillahi rabbil alamin.